Hello, karibu. Kwa jina naitwa Mwalimu Michael Mahundi. Leo nimedhamiria kukusaidia mzazi, mdau, mwalimu ambaye unakumbana na wanafunzi au ambaye mwanao ana changamoto katika somo la hisabati. Nikuhakikishie na nikutie moyo, kila mtoto anaweza. Hesabu ni somo jepesi na litaendelea kuwa jepesi na halijawahi kuwa gumu. Kupitia somo langu la leo utajifunza nini kifanyike. Utajifunza sababu kubwa ambazo zinasababisha wanafunzi wengi kutojua somo la hisabati. Ukishafahamu hayo, nitakupatia pia na mbinu nini cha kufanya. Kwa wale ambao hawanifahamu, ni mara ya kwanza, mimi naitwa Mwalimu Michael Mahundi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Motivate Tanzanian Students MTS, taasisi ambayo imejikita, taasisi ambayo imedhamiria kuona inawasaidia wanafunzi kulipenda na kulijua somo la hisabati. Pia ni taasisi ambayo imetumia muda mwingi sana na inatumia muda mwingi sana kuwasaidia wanafunzi, kuwahamasisha kuwa na tabia binafsi ya kujisomea. Katika programu hii ambayo tumeita jina MathematicsRaisingUp Program, itakuwa inakuja kwako mara kwa mara, lakini tumeandaa mtiririko maalum ambao ukiufuatilia mpaka mwisho, mzazi unaweza ukamsaidia mwanao akiwa pale pale nyumbani. Asanteni sana. Kwa nikienda mbele kidogo, mamlaka hii ya kuongea sababu hizi kwa ujasiri na ipata baada ya kufundisha wanafunzi wenye changamoto katika somo la hesabu kwa zaidi ya miaka 20. Ile experience ya kuwafundisha na kuwasaidia wengi imenipa ujasiri kwamba hakuna mtoto mjinga, hayupo. Zaidi sana napata experience hii kwa kupitia historia yangu mwenyewe. Historia yangu yenyewe inaongea. I'm the living example ya watoto ambao waliokatiwa tamaa lakini baadaye wakafanya vizuri. Sijawahi kuingia top 10, sijawahi kuingia kwenye 100 bora katika elimu yangu ya shule ya msingi. Namba zangu zilikuwa za ajabu, 190, 180. I remember one day nilikuwa wa 199. Lakini sio hiyo tu, darasa la 7 mwezi Januari, nikiwa la 7 mwezi Januari nilifanya mtihani wa hisabati nikapata alama 7 kati ya 50. Mwezi Mei, tofauti ya miezi minne, darasa la 7 hilo hilo nikafanya mtihani wa hisabati nikapata hisabati 50 ya 50. Na faulu na kwenda shule ya sekondari Kibasila. Mama yangu akaniuliza swali, mwanangu, shuleni kwenu hakuna Michael Mahundi mwingine? Nisije nikafanya maandalizi kumbe kuna mtu mwingine ndio amefaulu. Nikwambie mzazi, yule mwalimu aliyenisaidia mimi ndani ya miezi minne hakunisaidia peke yangu, amewasaidia mpaka na wanangu. Na mimi nina imani kubwa sana, mzazi ambaye kuna mtoto hapo nyumbani hatumsaidii yeye, tunawasaidia mpaka na wazazi wake na watoto wake pia. Tunawasaidia na wazazi wake pia. Usikate tamaa, inawezekana. Muda bado upo. Usikate tamaa, inawezekana. Umeshasikia mengi mzazi kuhusu mwanao. Walimu wengine wametumika kumtunga majina ajabu ajabu. Nikuhakikishie tena, usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa, inawezekana. Mimi nilikaa mbele yako naongea na wewe saa hizi, nimesaidia wanafunzi zaidi ya 1000. Wengine ambao wana changamoto, nimewasaidia wazazi zaidi ya ni maelfu. Nimeshafanya vikao na wazazi zaidi ya vikao 200 katika shule tofauti tofauti. Nishafanya vikao nikiwa naongea na walimu mbinu bora za kuwafundisha wanafunzi wenye changamoto katika karne ya 21, vikao vingi ambavyo havihesabiki. Maisha yangu nimetoa humu. Nimefika sehemu mpaka nimesema nina ndoto kwamba siku moja kizazi hiki kiseme hakuna somo jepesi kama somo la hisabati, of which it is true. Ila leo hii nitaongea sababu kwa nini hili somo limekuwa changamoto. Nitakupa sababu, Sababu ya kwanza ni muhimu, sababu ya pili ni bora, sababu ya tatu ndio sababu ya kwanza ni bora zaidi. Kwa nisikilize kwa makini sana. Tunaanza na sababu ya kwanza ambayo ndio sababu muhimu zaidi. Nikiwa naanza kuelezea sababu ya kwanza, ni kuibia siri kidogo uelewe kwamba kwenye kila mafanikio psychology is 80%, activity is 20%. Nikiwa na maana saikolojia inachukua nafasi kubwa sana kwenye mafanikio ya kufanya jambo lolote lile pale. Sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza inayosababisha wanafunzi wengi washindwe somo la hisabati na walichukie somo la hisabati ni imani. Neno imani ni dogo sana, lakini ndio sababu yenyewe. Nikusaidie, nikushirikishe, nikufundishe kwamba imani sio neno la kidini. Sio neno la kidini. Ila kutokana na umuhimu wake na kutokana kwamba watu waanzilishi wa dini walikuwa na uelewa mkubwa sana wa maana ya imani, ilifika sehemu, kuna kitabu kimoja kimehitimisha, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mimi namalizia, pasipo imani pia huwezi hata kufaulu somo lolote lile pale. Leo hii hata wana michezo wanahitaji imani ndio wafanye mambo yao. Hata wanasiasa wanahitaji kuwa na imani. Uwe na imani juu yako mwenyewe, uamini watu wako pia. Imani ni kitu muhimu sana. Ndio maana mtu mmoja akahitimisha akasema, by believing you can, you are halfway there. By believing you can, you are halfway there. Akiwa na maana kwa kuamini tu unaweza, uko nusu ya safari ya mafanikio yako. Pointi yangu ni kwamba mtoto anayeamini somo la hisabati ni jepesi, hata kama hajui hisabati, ana nafasi kubwa sana ya kufanikiwa, tofauti na mtoto ambaye anajua hisabati ila haamini kama yeye anaweza hisabati. Nishakutana na wanafunzi wa hivyo ambao wanajua hesabu ila hawaamini kama wanajua hesabu. Na nishakutana na watu ambao hawajui hesabu ila wanaamini wao wanaweza kujua hesabu. By believing you can, you are halfway there. Imani ni kitu cha msingi sana. Imani inakujaje? Imani huja kwa kusikia na imani huja kwa kuona. Question comes, watoto wetu wanasikia nini kuhusu somo la hisabati? Ugonjwa wa taifa, jiwe, nondo, somo limeshindikana. Anaingia mwalimu wa Kiswahili akiwa na nia njema kabisa, njema ambao haina hata chembe ya uovu, anamwambia mwanafunzi kwamba mwanangu, umeshindwa kuelewa vitenzi, umeshindwa kuelewa kielezi, utaelewa hesabu wewe? Ni kitu chepesi kizuri amekiongea, lakini mtoto kwa kuwa na uwezo mkubwa anasema okay, hili somo la hisabati ni gumu, hata mwalimu mwenyewe analiogopa. Hata mwalimu wangu mwenyewe analiogopa. Kwa hiyo anasema okay, ni gumu. Amesikia nini? Anakuja anapewa homework, anaenda nao nyumbani, anampelekea mama. Mama anaambia hapana, mimi sitaki maswali yako ya hisabati, mpelekee baba yako. Baba anafika anasema hapana mwanangu, mpelekee mwalimu wa tusheni. Mtoto ambaye anaamini baba ana nguvu, mtoto ambaye anaamini mama ni bora, mtoto ambaye anaamini hakuna kitu wazazi wake wanashindwa, leo hii wazazi wake wanakiri mbele yake hawajui somo la hisabati. Mtu anasema wow, hii ngoma kweli ni ngumu. Hata mama mwenyewe haijui, hata baba mwenyewe haijui. Pale unamtengenezea mfumo wa kuamini kwamba ili somo ni gumu. Mtoto ambaye ameamini somo ni gumu, hakuna kumsaidia. Lazima aje mwingine amwaminishe kwamba somo ni jepesi. Kuna study ilifanyika Harvard University, inakwambia ikitokea mtoto mdogo binadamu akaambiwa kitu kimoja mara nyingi, akaambiwa, akaaminishwa, akaaminishwa, akaambiwa uwezi, uwezi, hujui, uwezi, uwezi, mpaka ikafika sehemu akaamini ye mwenyewe kweli hawezi. According to that study, wanatakiwa watu wengine 17 tofauti tofauti wamwambie unaweza, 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 unaweza. Nini? Imani ni kitu muhimu sana. Kwa bahati mbaya leo hii watoto wetu shida inaanzia nyumbani. Hatuwaaminishi watoto kwamba kitu inawezekana. Sisi tumekuwa tu kusema hesabu ngumu, msikize mwalimu kwa makini. Kuna maneno mnayoongeaga mengine sio mabaya, ila kwa mtoto mwenye akili kubwa yana tafsiri mbaya. Kuna kauli kama hii, mwanangu ukifaulu tu hesabu mimi nakupa zawadi. Sio kauli mbaya, kauli nzuri sana. Ila mtoto mwenye akili anasema do, ili goma gumu. Mpaka baba mwenyewe anataka atoe zawadi kwa sababu ngoma ni ngumu. Kuna mwingine anakuwa motivated, ila kuna mwingine anakuwa discouraged, unamuhitimishia kwamba hii ngoma ni ngumu. Sasa nikwambie tu, katika vipindi vifuatavyo nitakuonyesha ni mbinu gani bora za kumjengea mtoto imani. Lazima ujue kwamba imani nayo inatengenezwa. Imani inazaliwa, imani inakuwa na imani inakufa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tutakwenda kufanya kwenye kipindi kijacho kuangalia ni jinsi gani ya kumtengenezea mtoto imani. Ndugu mtazamaji, usisite kusubscribe YouTube channel yetu, share na wengine na wengine na wengine, ili lengo letu hili la kufika siku moja kizazi kiseme hakuna somo jepesi kama somo la hisabati litimie mapema. Usikose pia kipindi kijacho. Subscribe ili kwamba kipindi kitakapoanza kipya ambacho kinaelezea sasa mbinu, njia bora za kumsaidia mtoto kuwa na imani, na wewe uzione zote mwanzo mpaka ziko njia tatu utaziona. Hadi wakati mwingine, kwa jina naitwa Mwalimu Michael Maundi. Asante.